E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of challenges content. E bwana, leo kuna kesi nzito imefika mezani kwangu. Bila kusahau mimi ni kipenzi cha uaminifu kwenye mahusiano, lakini kiboko ya wasaliti wote duniani kwenye mahusiano. Kuna mdada anaitwa Alima au Viki, yeye yupo nchini Dubai kikazi, anafanya kazi zake kule na ameenda muda mrefu, anaendesha maisha yake kule katika utafutaji, lakini mpenzi wake yupo hapa hapa Bongo Tanzania, kama tupo Bongo mani, lakini yeye yupo Tanga Tanzania. Dada amekaa kule muda mrefu, anataka kujaribu, je, mpenzi wake aliweza kumvumilia au alikuwa anachepuka? Lakini ishu kubwa bana yao ni kwamba wamepanga dada akirudi tu ndoa ifungike, yani wafunge ndoa. Sasa dada ni karibuni anamaliza mkataba na kurudi, anataka kuhakikisha, je, huyu mtu bado ni sahihi kuweza kuingia naye kwenye ndoa au tayari ana mambo mengi? Lakini jamaa amekuwa ni mtu wa maneno mazuri kwa mpenzi wake siku zote. Dada akaona challenge mbalimbali ambazo King nazifanya hivyo, akaniomba, naomba nijue huyu mtu ana mapenzi ya dhati. Jambo la kwanza, nampigia huyu dada video call tuzungumze naye kidogo, na nyinyi mashabiki zangu mmuone. Mara baada ya hapo nitampigia huyu jamaa ambaye ni shemeji yetu, yeye anaitwa Nasib, yupo kule Tanga, mapenzi yalikozaliwa. Nampigia dada yetu Viki ambaye yupo nchini Dubai, tumsikie kwa nini ameamua kufanya challenge kwa mtu ambaye wanaelekea kabisa hadi kwenye ndoa. Kwa nini anaamua kumpa majaribu kama haya? Ngoja tumsikie Viki yeye anasemaje. Kwenye line ya simu huyu hapa Viki, moja kwa moja kutokea Dubenga, Dubai. Asalamu alaikum.
Alaikum salam, mambo?
Salama, habari za Dubai?
Salama za huko?
Salama, mzima?
Mzima za kwako?
Salama, umependeza sana mashallah. Sasa sawa bwana, mimi nilikuwa nataka kwa ufupi mtazamaji wangu ambaye anajifunza kupitia wewe na mwingine yote ambaye yupo nje ya nchi kama wewe ulivyokuwa Dubai ajifunze ni kwa nini umeamua kumpa mpenzi wako jaribu kama hili, na itakuwaje au kitatokea nini pale ambapo akifeli kukutaja.
Asante. Nitakubaliana na hali, nitafanyaje sasa?
Lakini
Nimempa majaribu kwa sababu
ndio.
yani na vitu vingi nafanya na yeye,
Ndio.
lakini sasa nikaona ngoja kwanza ni mjaribu kwanza kabla sijazidi kufanya mimi.
Wewe unadhani mwanamke mzuri kama wewe anaweza kuchitiwa?
Hachiti kwa nini?
Au unaogopa changamoto ya umbali?
Ah, mbali unaweza ukawa unachitiwa. Okay.
Kwa hiyo lini unatarajia kurudi Tanzania? Hello? Hello?
Mwezi wa nne.
Mwezi wa 4 mwaka huu.
Inshallah. Halo.
Nasema mwezi wa 4 mwaka huu.
Mwezi wa 4 mwaka huu, Mungu akijali, heri inshallah.
Kwa hiyo ukisharudi tu tunapitisha ndoa. Tujibu bwana.
Sijajua. Sijajua.
Basi sawa, mimi nimefurahika sana kuongea na wewe, nikutakia usiku mwema, lakini sasa hivi naenda kumpigia shemeji yetu Nasib tuone nini kitatokea.
Amina, heri inshallah.
Aya, sawa, usiku mwema bwana.
Haya.
Aya, sawa. Mtazamaji wa Ivan 17 TZ, huyu ambaye tumetoka kuongea naye hapo ni dada yetu ambaye yupo nchini Dubai. Ishu sio kwamba uzuri wala ishu sio kwamba watu hawatulii.
Siku zote kinachowafelisha vijana wengi au watu wengi kwenye mahusiano ni distance. Unakuta mpenzi wake yupo eneo fulani, yeye yupo eneo lingine mbali. Kumbuka miili ya binadamu nayo ina mabadiliko mbalimbali. Sina time ya kupoteza, sasa hivi nampigia brother yetu ambaye yuko hapa hapa Bongo, ambako Chino Wanaman anasema kama tupo Bongo mani, lakini yeye yuko Tanga. Tuone je, atamtaja nini kitatokea? Huyu hapa jamaa ameingia kwenye 18 za Ivan 17.
Hello?
Halo, habari?
Safi, mambo vipi?
Salama, habari za Tanga?
Shwari tu kabisa. Mambo anasemaje?
Kama kawa bwana, nazungumza na Nasibu.
Yes, Nasibu ndo mimi bwana.
Sasa bwana Nasibu, mimi na mzigo wako ambao nimekabidhiwa na mpenzi wako, ni kwa ajili ya zawadi ya Valentine, na hapa sasa hivi niko live kwenye kipindi cha redio, niko Dar es Salaam Tanzania. Akaomba umtaje jina lake ni nani ili hii zawadi kufikie, lakini pia tukupe shout nyingi kutoka hapa kwenye kipindi chetu. Kwa hiyo upo live Tanzania nakusikia, lakini pia mpenzi wako anakusikia ambaye yuko hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania sasa mimi sina mwanamke hapa Tanzania.
Ah, brother, kuwa serious. Tupo live anakusikia, unamkana, unadhani nini kitatokea?
Ndio nakwambia sina mwanamke Tanzania. Hayupo Tanzania.
Nazungumza na Nasibu au nimekosea?
Ndio mimi Nasibu.
Kwani wewe una mpenzi?
Mwanamke wangu hayupo Tanzania, mimi nakwambia.
Yuko wapi?
Ninaye, lakini mwanamke wangu hayupo Tanzania.
Kwa hiyo mwanamke wako wewe sio Mtanzania kabisa?
Mwanamke wangu ni Mtanzania ila haishi Tanzania.
Yuko wapi?
Yupo Dubai kwa sasa.
Brother, kuwa serious. Huyu mdada hapa ametuma jina lako Nasibu kutoka Tanga. Sasa unaposema mpenzi wako yupo Dubai inatupa shida kidogo brother.
Ndio nakwambia hivyo. Mwanamke wangu yupo Dubai, anaishi Dubai. Anaitwa Victoria Sylvester. Ni Msambaa.
Wa mkubwa,
Niambie.
Hauna taarifa ya hili tukio?
Sina taarifa ili tukio yoyote shehe, na sababu ndio mwanamke wangu alikuwepo kwenye moyo wangu na ndio mwanamke wangu ambaye natarajia kuja kufunga naye ndoa. Na pia anarudi nafikiri mwezi wa 4 atarudi kwa Tanzania.
Kiongozi, Hivi kweli wewe kwa akili zako timamu unamwamini mwanamke ambaye yuko Dubai, wewe uko Tanga, unamwamini kweli?
Niambie.
Hebu mtaje huyu dada wa watu, yuko hapa live anakusikia, ni Mtanzania mwenzako na yuko hapa hapa Bongo.
Je, mahusiano hayako hivyo. Unaweza mkaishi faa, yani mkawa mko mbali, lakini maisha yenu mkawa mmeweka kwenye rula yakawa yanatembea hivyo. Maisha ni mnyoko, soko na kona.
Wewe unanifahamu lakini au umewahi kunisikia?
Sikufahamu wala sikujui, ila tu yani mimi sikujui.
Da.
Au unanifahamu hata kwa sura?
Mimi sikufahamu, lakini mpenzi wako ametuletea jina hapa redioni na akasema kuelekea Valentine Day naomba mumpigie mpenzi wangu anitaje. Sasa unapofanya kitu kama hicho, huoni kama huyu dada unaweza kumpelekea kwenye matatizo yoyote ya akili? Maana anaonyesha ni mtu anayekupenda.
Na nakwambia ukweli, mwanamke wangu hayupo Tanzania.
Dada hapa ushakataliwa hapa, anasema mwanamke wake hayupo Tanzania, sijui yuko Dubai.
Yaani sina mwanamke kabisa Tanzania, nakwambia ukweli.
Kwa hiyo manake huyu mdada hapa inawezekana amekosea jina au amekukosea, sio wewe.
Kakosea jina, mwambie tena awe na adabu.
Brother, una bahati sana.
Niambie ndugu yangu.
Mimi naitwa Ivan 17.
Yes.
King of Challenges. Bwana, mpenzi wako ambaye yuko Dubai, huyo ambaye unamtaja Halima, jina lingine Viki.
Ndio.
Alinitafuta na akaomba nikufanyie challenge kuelekea hii Valentine. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia Watanzania, lengo langu uingie tu kingi.
Ndio hivyo nakwambia siwezi, kwa sababu katika maisha atakiwa tuwe wanaume, yaani mwanaume anayejielewa anatakiwa aishi kwa mfumo wake peke yake.
Sasa kiongozi,
Niambie.
Unaweza wezaje kuishi na mwanamke? Yeye yuko Dubai kwa muda gani?
Sasa hivi ni almost miaka 3 sasa.
Unaweza yani kwa unataka kuniambia kipindi hiki chote cha mwaka 3 hujawahi kusaliti, kuchiti?
Yaani mazoezi ni muhimu sana kwenye mwili wa mwanadamu.
Ah, bwana, umesikia brother? Mimi ingawa nimelipwa nifanye content, lakini sio kweli kwamba kwenye kipindi cha miaka 3 hiki hujasaliti.
Nakwambia ukweli, na hata hapa sasa hivi ninavyokuambia nimekalia vitu ambavyo amenitumia pesa nimenunua. Kwa hiyo kama vinaweza kunihukumu vinihukumu. Nakueleza kitu cha uhalisia katika maisha. Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu, yaani ili maisha yaende, unatakiwa uachane na anasa nyingine, kuwa na mtu mmoja, maisha pia yanaenda vizuri.
Kwa hiyo wewe ndani ya kipindi cha miaka 3 hujawahi kufanya chochote.
Ndiyo, nakueleza ukweli, hata kwa mwenyewe ukiniona.
Blaza, mimi nakupa saluti, yani nakupa sauti kubwa sana kwa sababu yawezekana wewe ni mwanaume wa kwanza umeweka rekodi duniani.
Asante sana.
Na inaonyesha kabisa kaka, kweli una mapenzi ya dhati. Kama kweli unaongea toka ndani ya moyo wako, hongera sana.
Na sio kama naongea,
Ila kama unadanganya miaka 3 hujawahi fanya chochote, mpenzi wako yupo nje ya nchi, na Mungu atakuhukumu.
yaani nakueleza uhalisia huo.
Inaonyesha binti unampenda sana.
Yaani kwa kila kitu, sio hicho, tunamsubiria pia arudi tufunge ndoa.
Da. Mwanangu hongera sana kwa kweli Nasibu.
Asante sana.
Umenyoka sana, yani hujapinda pinda, umenyoka kaa lula.
Na hayo ndo maisha ya mwanaume. Mwanaume utakiwa na kona kona nyingi, maisha yenyewe tunayajua.
Wewe kabila gani mwanangu?
Mimi ni mtu wa Kilimanjaro, mimi Mtanga.
Mtanga kabila gani? Zigua, Sambaa, eh?
Bondei. Bondei.
Ndo mara ya kwanza nasikia. Basi tufanye kama unatoa ushauri kwa vijana ambao wanakusikiliza wakati huu. Wewe mwanaume wa kwanza kukaa miaka 3 mbali na mpenzi wako na umeweza kusurvive. Hebu toa ushauri vijana wanakusikiliza japo kwa maneno hata 15.
Ya, mimi kwa kushauri wanaume wenzangu au vijana wenzangu tuishi tu kwenye mfumo ambao yani unaompendeza Mungu, kwa sababu kuwa na mtu mmoja haikusababishii yani ukawa yani wanaume ndio ni mwanaume, lakini haitakiwi kuwa na mambo mengi sana ya mtaani. Kuwa kwenye lengo moja tuna mtu mmoja, maana maisha ndo haya haya. Alichokuwa nacho vipi au Halima kama hivyo unavyomfahamu na mwanamke mwingine ni hicho hicho. Kwa hiyo simamia tu hapo hapo, maisha ndo yanaenda.
Brother, mimi nakubali sana, nikutakia usiku mwema bwana.
Pamoja na wewe shehe.
Asante sana bwana.
Karibu sana.
Sawa. E bana, yawezekana hapo nafsi yako ikawa inakataa kwamba uongo uongo, lakini nikujuze tu kwamba huyu brother Nasibu ndio mtu wa kwanza kukaa miaka 3. Mwaka mmoja una siku 365 mpaka 366. Yeye amekaa miaka 3 pasipo kufanya chochote. Mpenzi wake yupo kikazi Dubai. Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of challenges contents. Tukutane wakati mwingine, nishushie comment yako hapo chini. Je, hiki kitu kinawezekana au kuna kona kona tumepigiwa? Nyuma ya kamera ni meneja Selenge.